Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Ni aje mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba harusi ya Aristote inazidi kuendelea na mambo ni pambe huko, unaambiwa vitu vimezidi kwenda vizuri. Lakini anyway, taarifa ambayo kwa usiku huu ningependa kushare na wewe ni kuhusiana na Hamisa Mobetto, ambapo tunaona ameweza kusema kwamba shetani asije kukudanganya ukanitamani, nina mtu kama yuko serious. Sijui kama yuko serious au vipi, lakini mtu yupo. Akisema kwamba ana mtu, hajui kama yuko serious au vipi, lakini yupo. Maanake hili ni dongo ambalo amelitupa kwa Diamond. Lakini pili, dongo hili linaonekana kabisa kwamba linamuhusu zaidi Zari pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona uwepo wa Diamond kule South Africa. Tunaona kabisa kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto kuna mtu ambaye yuko naye, lakini tunaona the way inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto yuko katika mahusiano na mtu mwingine, lakini wengi moja kwa moja kwa hii issue wanaona kabisa kwamba inahusiana kabisa na kuwa na mahusiano na Rick Ross ambaye tunaona kwa muda mrefu wamekuwa wakichati pamoja, wamekuwa wakizungumza pamoja, na hii inaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na Rick Ross wanaendelea na maisha yao. Lakini kingine ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na Rick Ross mambo yashakuwa mazuri. Sasa kitendo cha kusema hivi Hamisa Mobetto, watu wakasema imekuwaje tena, mbona imekuwa hivi? Mwingine sema dada akipendaga anadumbukia dibwi dubwi, manake Hamisa waga akipenda waga anadumbukia mazima, yani anapotelea huko huko kabisa, yani anasahau kabisa kwamba bwana kuna kuachwa bwana, au sio? Kuna matukio ya hapa na pale. Tunaona kama Diamond tunaona ni kwamba matukio ya hapa na pale yamezidi kuwa mengi. Mwingine sema kaulizwa na nani? Mwingine sema kaona amesahaulika. Mwingine anasema anakula grupu zima tunajua. Mwingine anasema kwamba huyo mtu atamoa au ndo naye siku 22. Watu ni mengi, kumradhi kidogo nimeteleza kidogo, au sio? Haya. Mwingine akaja hapa akasema huyu kaona tumeanza msahau Insta, kaona aje na kiki yake, au sio? Mwingine anasema kwamba mwenzio leo kabebwa na helikopta, au sio? Yani akiangalia ile harusi ya Aristote kama nilivyokuambia hapo awali, tunaona aliweza kubebwa na helikopta, na hii inaashiria kabisa kwamba na pia alikuwa anatamani jamani aweze kuolewa. Mwingine anasema kwamba hongera, ila na kukumbusha tu mwenzio leo amebebwa na helikopta, ni heri ukubali shetani kuliko huyo mtu. Haya jamani. Mwingine anasema kwamba nilishamsahau kumbe bado yupo. Alikuwa ameshamsahau na anasema kwamba bado yupo. Anasema kwa kitumbua gani? Da, I say. Watu wana maneno kweli. Anasema kwa kitumbua gani? Mwingine anasema kwamba mbona ghafla sio mtu una watu. Au sio una watu. Mwingine anasema kwamba naunganisha interview ya jana, Fedi akasema anaye mtu na Mwijaku ndo anayemjua sana kuliko mtu yoyote, au sio? Sasa hapo naye pia Fred Vunjabei naye pia anaingia humo ndani. Mwingine anasema kwamba hatutaki mtu atushike mkono. Mwingine anasema kwamba huyo ni mmiliki wa Njombe FM. Dada anadili na watu wenye vituo vya redio tu. Ikinasemekana kwamba kuna tajiri mmoja ambaye anamiliki kituo cha redio cha Njombe. Haya, mwingine anasema kwamba anadili na watoto wa Samia, pia rafiki wa mtoto wa Samia, wote anawapiga pesa, wote wanamla. Du! Mwingine anasema we niambie kama mtoto wa dada. Mwingine anasema kwamba naomba namba za Hamisa jamani, nina jambo naye, hata mimi ni mtu bana. Ala. Mwingine anasema kwamba du, Haya bwana. Mwingine anasema kwamba mbona kama haamini kama yuko serious. Au sio? Mbona kama haamini kwamba yuko serious. Mwingine anasema watoto wawili nani akuoe? Nani akuoe? Mwingine anasema kwamba kweli kabisa Misa wangu hapo hajamsemea Rick Ross, au sio? Mwingine anasema kwamba stress tu hizo. Mwingine anasema kwamba sipendi mafumbo ni nyimbo mpya au verse ya Rick Ross. Mwingine anasema tunamjua mtoto wa mama. Mwingine anasema kwamba kaulizwa naye chuchunge bwana. Kaulizwa na nani bwana? We chuchunge, mtulia. Mwingine anasema kwamba shetani alimuingia bwana Maunga 3 years ago, asije tena akasema ni shetani this time. Maana yake aliyesema kwamba kipindi kile shetani ndiye aliyemuingilia na akafanya vitu vya ajabu, kwa hiyo asije akalalamika kwamba ni shetani kwa this time. Mwingine anasema kwamba maisha safi sana, safi sana, maisha yanaenda, hakuna kulilia mtoto wa mtu. Mwingine anasema kwamba ni watu wala sio mtu, kakosea kidogo. Ni watu. Jamani, sasa watu jamani yupi? Mwingine anasema kwamba acheni watu wafanye, ikiwezekana wakavunje bei. Aya jamani. Mwingine akaja kucheka. Mwingine akasema kwamba eti kwani mwanaume anapomtongoza shetani huwa anamtuma? Hili jini mahaba. Mwingine anasema kwani haya. Mwingine anasema kwamba unaanzaga hivyo hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba watu wako na roho mbaya. Si Diamond alirudi kwa Zari, mbona mnaumwa sasa? Hamisa da say, maneno mengine kwa kweli unaweza ukajikuta unaharibu kazi hivi hivi. Mambo ni magumu kweli kweli. Say. Mwingine anasema kwamba kuolewa na watoto wawili wa baba tofauti ni kazi ngumu. Anyways, wish you luck. Sasa hapa kwa kweli mpenzi mtazamaji, ngoja niishie hapa kusoma comment, maana mengine ni siri yangu. Sasa Hamisa amesema kwamba shetani asije kukudanganya ukanitamani. Ya, shetani asije akamdanganya pengine Diamond au Freddy kwamba akamtamani. Akasema nina mtu sijui kama yuko serious au vipi, lakini mtu yupo, akacheka. Sasa hii kidogo ikajaribu kuleta taswira tofauti kidogo kwamba ni nani anayeambiwa hapa, na ni nini ambacho kilikuwa kinamaanishwa kupitia hii caption ya Hamisa Mobetto na lengo lake ni kusema hivi ni nini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share, like and comment.